Mr. Speaker, sir, kwa majina naitwa Nzioka Maingi aka Kalonzo Junior. Mimi nataka kusema hivi. Kama wewe ni mwandani wa hii serikali, hufai kuaddress hii serikali ukiwa hapa Jacaranda. Unafaa ukuwe pale State House. Unaongea na Ruto one on one. Sasa mkikuja kuongea hapa na Jacaranda na position, mbona mnatupima?
Tuko na representative wetu ni Raila Amolo Odinga. Acha kutupima.
Raila Amolo Odinga lazima apigwe, Ken. Ken, umepiga content yako hapo kama nimenyamaza, Ken. Tuheshimiane.
Wewe ongea kitu naongea.
Sawa, nataka kusema hivi.
Kwanza tutapata pneumonia hapa.
Abductions lazima ziishe Kenya. Museveni, stop meddling with Kenyans affairs. Na nikiongea hivyo najua chenye nasema. Museveni, ulikuja hapo ukatusi Babu Owino. Nani Kizza Besigye alikuja akaabductiwa hapa Kenya. Bado kuna maGen Z walikuwa wameabductiwa na wengine na tunasikia fununu wako Uganda. Mimi nataka kuambia hivi, Yoweri Kaguta Museveni, stop meddling with Kenyans affairs. Alafu kwa Oscar Sudi, huyo nursery term 1 dropout, nataka kusema hivi. Oscar Sudi, acha kuongea mabaya kwa abductees. Ama abductees ni wa Kenya, ni watoto kama wale watoto wako, Oscar Sudi. Kitu ya kwanza tunafaa tujue kama abductees kama sehemu zao nyeti zinafanya kazi vizuri. Tunaelewa walifinywa. Oscar Sudi, ukiongea ongea kama mzazi. Alafu ile kitu ingine kwa wabunge wa Wiper. Mimi nataka kusema hivi. Wabunge wa Wiper ni ovyo kabisa. Ukambani kuna shida na wabunge wa Wiper hawataki kusaidia. Nimezunguka hizi maeneo bunge zote za Ukambani, hakuna eneo bunge iko na lami ya maana.
Na kampuni
Wanabunge wa Wiper ni ovyo kabisa, hawatusaidii sisi Wakamba. Ukambani kuna umaskini. Wabunge wa Wiper hawataki kuondoa umaskini kule Ukambani, hata Kalonzo mwenyewe.
Na media imeenda.
Mimi nataka kusema hivi, nikimalizia, Kalonzo Musyoka, angalia wale watu wako kando yako. Mtu kama Mawathe hapa Embakasi South hakuna choo, watu wanaenda na zile flying toilets. Makao Mavoko, barabara hazipitiki, ziko na potholes. Kama ni uongo utakuja useme ukweli yako hapo. Mavoko hakuna barabara, barabara ni potholes. Alafu kwa magavana Wavinya Ndeti, Wavinya Ndeti mambo ya nini matibabu pale Machakos County imeenda chini kabisa. Wamama wakienda pale kujifungua hakuna madawa, hakuna nini, na wewe Wavinya Ndeti unaenda kuficha pesa kule England. Mimi nataka kusema hivi, Wavinya Ndeti ufanye kazi, tupatane na wewe kwa uwanja 2027. Asanteni sana.